Yesaya. Nikawa nipo kimya tu namwangalia mzee Chanyula. Moyo wangu ukawa unaenda mbio sana. Kitu cha kwanza kabisa kuja akilini mwangu kilikuwa ni au mimi ni mtoto wa mzee Makumbi? Nikajiambia hapana, haiwezekani. Nikamuuliza mzee Chanyula, wewe kwa jinsi ulivyomfahamu mama yangu na jinsi ulivyomfahamu mzee Makumbi, unadhani hilo lingewezekana? Mzee Chanyula akasema, siku zote usilolijua ni usiku wa giza, lakini moyo wa mtu kichaka. Kwa jinsi walivyokuwa, kiukweli sio rahisi mzee Makumbi kutembea na binti yake wa kumzaa, sio rahisi kabisa. Lakini sasa kutokana na tabia alizokuwa nazo mama yako, ilipozuka hiyo kashfa, ilikuwa ni rahisi sana kusambaa pale kijijini kutokana na mama yako alivyokuwa. Lakini pia kashfa hii ilikuja karibu miaka 4 mbele baada ya wewe kuzaliwa. Kwa hiyo haikuwa na nguvu sana. Msingi wa wewe ni mtoto wa nani ulibaki kwetu sisi wanaume ambao ilijulikana wazi kuwa ndio mama yako alitembea nao. Hii kashfa ilisambaa kwa muda kidogo tu, haikudumu sana. Watu walisema haiwezekani mwanamke huyo huyo atembee na baba mkwe, halafu huyo huyo atembee na baba yake mzazi, atakuwa ni shetani kiasi gani? Nikamwambia kwa hiyo sio kweli kwamba mama alitembea na baba yake mzazi. Mzee Chanyula akaniambia siwezi kukwambia ni kweli au sio kweli kwa sababu sikuwahi kuthibitisha hilo, ila ninachokwambia ni kwamba kashfa hiyo haikudumu sana. Watu waliona vitu vingine mama yako anasingiziwa, sio rahisi kuvifanya. Na kwa kuwa babu yako baada ya hiyo kashfa hakukaa sana, alifariki, ndio kabisa na kashfa yenyewe ikafa. Mimi nikawa nipo kimya, lakini moyoni nikajiambia angalau nimefarijika kuona kwamba ilikuwa ni kashfa tu. Mzee Chanyula akaniambia, tumeongea sana leo, imetosha, acha mimi nikapumzike, muda wangu wa kuamka bado haujafika. Wewe ndio ulinikurupusha baada ya kugonga. Nikamuuliza, sasa mchana huu inaenda alasiri, bado unalala, utaamka saa ngapi? Mzee Chanyula akaniambia, he, unataka kunipangia mpaka maisha yangu sasa? Ya mama yako yamekushinda, unataka kuingilia ya kwangu? Sikia, hebu fanya uende. Mzee Chanyula akashika mlango wake akaufungua na kupiga hatua kuingia ndani. Akataka kufunga, lakini kabla hajafunga akasita. Akaniambia, halafu kuhusu swala la baba yako halisi litakuumiza tu kichwa. Mimi nakushauri achana nalo, fanya maisha yako. Hata sisi sote wanne tuliokuwa tunakugombania, sote tulipoteza muda wetu sana kwenye hili jambo bila mafanikio. Baada ya mzee Chanyula kusema vile, akafungua mlango wake akaingia ndani. Mimi nikabaki nimesimama, nikajiambia, lakini hiki alichonieleza mzee Chanyula ni cha kweli, kwa sababu kadiri ninavyolifuatilia hili jambo linazidi kunichanganya. Najikuta najua vitu ambavyo hata sikutakiwa kuvijua, na hata baada ya kuvijua havinisaidii kwa namna yoyote ile kumjua baba yangu halisi. Basi nikawa natembea kuelekea nyumbani kwangu, huku natafakari swala la mimi kuendelea kufuatilia kuhusu baba yangu halisi au kuachana na jambo hilo. Nikatembea mpaka nikafika nyumbani kwangu, nikala, nikapumzika. Wakati nimepumzika, akili yangu bado ilikuwa inatafakari Kuhusu swala la baba yangu halisi. Nikajiambia ni mzee Fredi Swile, ni mwanae, ni mzee Chanyula au huyo mwanaume mwingine wa nne. Nikajiambia lakini hili swala bora niachane nalo. Inavyoelekea mama yangu alikuwa na hekima kuamua kutonieleza ukweli na kuamua tu kuniambia kuwa baba yangu ni Riziki Swile ambaye ndiye alikuwa mume wake. Nikajiambia kweli wakati mwingine kuna haja ya kuelewa hekima aliyoitumia mama na kukubali uhalisia kuwa Riziki Swile ndio baba yangu halisi, kama jinsi vyeti vyangu na document zangu zote zinavyoonyesha, Makumbi Riziki Swile. Nikajiambia kuanzia sasa sitohangaika tena na swala la kumtafuta baba yangu. Nitamtambua baba niliyekuwa nikimtambua kuwa ndiyo baba yangu tangu nikiwa mdogo. Basi nikakubaliana na mawazo yangu kuwa swala lile la baba limekwisha kwa namna ile. Nikajiambia lakini kuna haja ya kwenda kumueleza baba kuwa nimethibitisha yeye ndiyo baba yangu. Hii itanisaidia kumfanya na yeye awe na uhakika kuwa yeye ndiyo baba yangu. Na hili swala tukafanikiwa kulifunga kabisa, likawa limeisha ili maisha yaendelee, na kila nitakapokutana naye maisha yaendelee, tusizungumze kabisa kuhusu swala hilo. Basi nikalipitisha wazo lile. Siku ile ikapita. Siku iliyofuata asubuhi majira ya saa 4 nikatoka kwa ajili ya kwenda kuzungumza na baba yangu Riziki Swile. Wakati nikiwa njiani nikajiambia ninaenda kumwaminisha vipi kama nimelifuatilia na kuthibitisha kuwa yeye ndio baba yangu halisi. Nikajiambia hapa njia pekee ni kumwambia kuwa yule bibi mama yake Mama Mbiku amenieleza, amenithibitishia kuwa mama alishawahi kumweleza yeye na Mama Mbiku kuwa mwanaume ambaye alikuwa mmiliki halali wa ujauzito wake ni Riziki Swile, na mama aliapa miungu yote kulithibitisha hilo mbele yao. Nikajiambia nikimweleza hili, swali lolote atakaloniuliza nitamwambia twende kwa mama yake Mama Mbiku, atakupa maelezo zaidi. Najua baba yangu hawezi kukubali kwenda kwa mama yake Mama Mbiku, sidhani. Basi nikaenda mpaka nikafika Ubungo pale ofisini kwa mzee. Kufika nikamkuta akiwa anaendelea na majukumu yake ya kushona viatu huku akiwa anavuta sigara. Aliponiona akaniambia, vipi, hujambo? Nikamuitikia nikamsalimia. Akaniitikia kisha akaniambia karibu. Nikakaribia, nikawa nimekaa tu namuangalia baba. Baba yeye akawa anaendelea na shughuli zake huku ananiangalia mimi. Mimi nikawa namuangalia tu, sihamishi macho yangu. Akaacha kushona kile kiatu alichokuwa anashona. Akaniuliza, vipi, mbona umefika huongei, unaniangalia tu, una nini? Nikamwambia mama yangu pamoja na kasoro zake zote alizokuwa nazo alikuwa mkweli kwangu. Mzee akaniuliza, unamaanisha nini? Alikuwa mkweli kwako kwenye nini? Nikamwambia nilitaka kushangaa mama yangu aniongopee mimi. Mzee akaniuliza, unaongelea kuhusu nini? Nikamwambia nilienda kwa yule bibi mama yake Mama Mbiku jana, akanieleza ukweli wote. Mzee akaniuliza, ukweli gani? Nikamwambia ukweli kuhusu mimi. Mzee akanigeukia vizuri, akaniambia amekueleza nini?
Nikamwambia kuhusu baba yangu halisi. Mzee akasimama, akavuta ile sigara yake yote kwa pafu mbili tu, kisha akatupa kipisi. Alafu akaniambia, amekueleza nani ni baba yako? Nikamwambia ameniambia wakati mama ana ujauzito wangu alikiri mbele yake tena kwa kuapa kwa miungu yote kuwa wewe ndio mmiliki halali wa ujauzito ule. Kwa hiyo wewe ndio baba yangu halisi, baba yangu mzazi, baba yangu wa damu. Baba akatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Nikashangaa kidogo. Baba akaniambia, unasema ni nani aliyekueleza maneno haya? Nikamwambia wewe ndiyo baba yangu halisi. Ina maana wewe mwenyewe huliamini hilo? Baba yangu akaniambia yule mama, yule mama bwana. Kisha hakuongea chochote, akawa anatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika. Nikamuuliza ana nini? Mbona unasema tu yule mama? Baba akaniambia mama yako hajawahi kuwa mkweli popote kuhusu swala la ujauzito aliyoubeba. Sehemu pekee ambayo angethibitisha ukweli ule ni kule ambapo hakutaka kabisa kupasikia, na aligoma kata kata kwenda kwa sababu alijua ukweli wote ungethibitika. Mimi moyoni nikajiambia, ina maana baba hajiamini kama yeye ndio baba yangu halisi. Mbona haeleweki sasa? Mwanzo yeye ndio alikuwa ananiaminisha kuwa yeye ndiyo baba yangu halisi kama jinsi mama alivyonieleza. Sasa mbona simuelewi? Nikamwambia, sasa kama wewe sio baba yangu, ni nani baba yangu halisi? Maana naona hata wewe mwenyewe huamini hiki alichonieleza mama yake Mama Mbiku. Baba yangu akakaa kimya, akatoa sigara nyingine akawasha, akawa anavuta huku anatokwa na machozi. Nikamuuliza, sasa mbona unalia? Unanishangaza. Mimi nimeshathibitishiwa kuwa wewe ndio baba yangu halisi, baba yangu wa damu, baba yangu mzazi. Sasa mbona unalia? Unakuwa kama una mashaka. Unanishangaza sana. Baba huku analia akaniambia, huyo bibi ni mtu mzima, ameamua kutumia hekima tu kukutuliza, lakini ukweli ulivyo, mimi nilikuwa mume wa ndoa wa mama yako, lakini sio baba yako halisi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.